BTV Online, we do Gospel First. Gospel First.
Napoongea hivyo namfahamu kabisa yule anakuimbia zunguka zunguka. Ni kila kona huu wimbo ulikuwa ukiimbwa hasa kwenye maharusi, kwenye sherehe nyingi huu wimbo ulikuwa ukiimbwa. Bwana kaka yuko hapa pembeni yangu, amependeza kabisa, anajua kabisa yupo Chuga, ndio maana amepiga ile kichuga chuga, yani yechu yechu, amependeza, yani mambo ni yedede yente, si ndio?
Yeah, kabisa.
Unaelewa nilivyokuambia?
Ah, hii lugha yenu ya Arusha siifahamu vizuri.
Kwa nini? Kwani ulipokuja usiulize tunaongea nini kule?
Yeah, itabidi baada ya mahojiano ndio nitakuuliza.
Umependeza sana.
Asante.
Unajisikiaje kuwepo Arusha?
Najisikia vizuri sana.
Ni mara yako ngapi kuja au ndo mara ya kwanza kwa tamasha hili?
Hapana, Arusha napafahamu, nimekuwa nakuja kwa ajili ya huduma, nimekuwa nikialikwa kuja kufanya huduma. Kwa hivyo ninapafahamu.
Tumesikia wimbo wako mzuri sana siku ya leo kuwa Cheza Kama Daudi, si ndio?
Ya, nimeachia wimbo wangu mpya ambao unaitwa Cheza Kama Daudi. Ni nyimbo mpya kabisa ambayo sasa hivi inapatikana hata YouTube.
Ni nyimbo nzuri sana. Unaweza kutuambia producer wako ni nani tuweze kumfahamu?
Ah, producer ni mimi mwenyewe. Mimi Enock Jonas ni producer na nina studio yangu mwenyewe.
Bwana mtazamaji, umesikia? Ye mwenyewe producer ana studio yake. Hebu utafute huu wimbo alafu usikie ulivyomtamu. Maana mimi leo nimefurahia, nimerukaruka pale kwa sababu ya ule wimbo ambao kaka Enock ameuimba. Kaka Enock, nataka nikuulize tu swali la kizushi.
Naam. Ndio.
Yaani nimesikia kuwa Mbasha ni baba wa waimbaji wote mlezi, lakini waimbaji wengi wamekuwa wakikataa, ila wewe ulionekana kuwa ukimsupport na kusema yule baba mlezi.
Baba mlezi.
Kweli?
Mbasha anamkubali mwanangu yule. Babangu kabisa yule wa kiroho.
Ni baba wa kiroho kivipi? Ni kwamba yeye ndo aliyekutoa mtaani?
Ah, yani yeye ni baba wa waimbaji. Umeona? Hata wanao wanaweza kukana vile vile. Kwa hiyo mimi sishangai watu wanamkataa Mbasha, lakini Mbasha ni baba mlezi.
Kwa nini wasiwe baba walezi wale kina Chidumule nini? Maana Mbasha ameanza juzi juzi tu hapa kuimba.
Kuwa baba mlezi haiangalii umri. Ushaona, haiangalii umri. Mbasha anabaki kuwa baba mlezi na hao wengine watabaki kuwa wazee. Kina mzee Chidumule wale ni wazee wetu. Ya, lakini Mbasha ni baba mlezi.
Na wale wanaokataa sasa wakina Simkoko wanagoma kabisa, wanasema Mbasha sio baba mlezi. Nakuaje?
Siwezi kujua nafsini mwao na pia siwezi kuwazungumzia, lakini mimi ningependa tu kusema kwamba Mbasha, kila mmoja anajua, nchi nzima inajua Mbasha, Emmanuel Mbasha ni baba mlezi wa waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania.
Nimesikia kuwa Mbasha ni baba mlezi, lakini hata waimbaji wa Bongo Flava wanataka awe baba mlezi wao.
Hilo mimi sijasikia.
Hujasikia?
Hapana, sijasikia hilo.
Basi asante sana, nikutakia wakati mzuri. Bwana Enock, leo umefanya kitu kizuri sana. Mungu azidi kukubariki na uzidi kufanya vizuri katika studio yako pia. Endelea kutazama BTV Online, subscribe uwe mtu wa kwanza kupokea video zetu. Tu follow Instagram na Facebook at BTV Online. Na kwangu jina ni Angela Steven. Unaweza ukanifollow at Angela Steven Instagram pamoja na Facebook at Angela Steven. Ciao.
TV Online, we do Gospel First. Gospel First. Gospel First.